Naam. Kufuatia maripuzi haya ambayo nayaona hapa, hii ni ishara ya kuonyesha namna ambavyo mashambulizi ya Urusi yamepata kudestroy moja kati ya kambi za Ukraine. Wanajeshi wa Kiukraine wakiwa kwenye hatua za kushindwa, basi wanaendelea kupigika kwa namna hii, na mbinu zao ambazo wameendelea kuzitumia hivi sasa katika uwanja wa kivita basi ni kuweka vifaa mbalimbali kama vile mizinga kwa ajili ya kulipua maeneo mbalimbali. Kwa maana hiyo wanaweka vifaa hivyo kunako misitu ili wasionekane na drones. Lakini zishukuriwe drones za Urusi ambazo zimeendelea kupeleleza juu ya anga na kutoa taarifa za kiintelijensia kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika eneo hilo la Bakhmut huko pembezoni, ambako vikosi vya Ukraine vimeendelea kujikita zaidi kunako misitu na kuendelea kufanya mashambulizi dhidi ya vikosi vya Urusi. Naam. Nikukaribishe kwenye chaneli yetu, wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribishe kwenye ukurasa wa chaneli yetu, unaweza kubonyeza nembo ya chaneli yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa chaneli yetu, kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa. Naam, nikiendelea kukuhabarisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea katika uwanja wa kivita, mimi ni Johnson ambaye naenda sawa pamoja nawe na nazidi kukuhabarisha kuhusiana na kile ambacho kinaendelea huko nchini Ukraine. Mashambulizi mbalimbali ambayo yanafanywa na vikosi vya Kiukraine mara kwa mara yameshindwa kufanya kazi kutokana na namna ambavyo vikosi vya Urusi vinaendelea kuzima mashambulizi ya vikosi vya Kiukraine. Kwa maana hiyo, hii ni ripoti ya kwamba vikosi vya Ukraine vimeshindwa vibaya mno katika uwanja wa kivita, na leo nimekuletea takwimu upate kuona ni wanajeshi wangapi ambao wamepata kufariki katika mlipuko huo, na taarifa inaeleza kama ifuatavyo.
Naam. Taarifa iliyotufikia kulingana na kile ambacho kinaendelea huko katika uwanja wa kivita hususan eneo la Bakhmut, basi ni taarifa ya kutisha. Anaeleza yafuatayo mwanajeshi wa Urusi ambaye ni shujaa. Basi taarifa hiyo inaeleza kama ifuatavyo, na msimuliaji wako naitwa Johnson, na sasa karibu sana na tuendelee. Lakini pia wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembelea chaneli hii, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali. Na sasa tunaendelea. Na haya ni moja kati ya maelezo ambayo yametolewa na kamanda wa Urusi. Maelezo yanasomeka kama ifuatavyo. Maelezo ya kushindwa kwa mashambulizi ya Ukraine kwenye nafasi za wanamuziki karibu na Bakhmut yalijulikana mnamo Machi 21. Kampuni mbili za kikosi cha 30 cha kikosi cha magari na kampuni ya kikosi maalum cha 113 bila msaada wa silaha ziliendelea kando ya barabara ya E40 kutoka kijiji kilichochukuliwa cha Privolye kuelekea kijiji cha Krasnaya Gora. Shukrani kwa upelelezi kutoka angani, wanamuziki waligundua adui kwenye eneo la mkutano na kuwapeleka kwenye sehemu ya barabara inayofaa kwa kupigana. Jaribio la mafanikio lilizimwa kama matokeo ya uratibu mzuri kati ya wafanyakazi wa ndege isiyo na rubani na washika bunduki. Hasara ya Ukraine inaweza kuwa angalau watu 60 ambao wameuawa, takriban watu 70 zaidi walijeruhiwa vibaya na vifusi wengine hawajulikani walipo. Taarifa hiyo inaelezwa na moja kati ya kamanda wa Wagner PMC.
Na sasa nakuwekea video hii upate kutazama kile ambacho kinafanywa na vikosi vya Wagner PMC katika kukabiliana na wanajeshi wa Kiukraine kunako msitu. Tizama hii live kabisa namna ambavyo wananyukana Urusi na Ukraine kunako misitu, na ninaposema msituni kumekucha, basi namaanisha kama hivi.
Nadhani hapa unatazama kile ambacho kinaendelea, na haya ni moja kati ya mashambulizi yanayoendelea Katika misitu. Na huu ndio uhalisia kabisa wa kile ambacho kinafanywa na vikosi vya Urusi katika kukabiliana na wanajeshi hawa wa Ukraine kwa kushirikiana na mamluki wa NATO ambao wamevalia sare za Kiukraine. Naam, wakati unaendelea kutizama video hii, mimi pia nikukaribisha wewe ambaye ni mara kwa kwanza kutembea chaneli yetu, karibu sana. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe, ili uendelee kujipatia video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nikukaribisha kwenye ukurasa wa channel yetu, unaweza ukabonyeza nembo ya channel yetu hapo chini na moja kwa moja itakupeleka kwenye ukurasa wa channel yetu, na kisha utabonyeza palipoandikwa video na utapata kujionea video mbalimbali ambazo tunaendelea kuwekea hapa. Lakini pia nitoe shukrani za dhati kwa wale wote ambao mmeendelea kutuwezesha JKG kutokana na ugumu ama niseme bei za bando safari hii kuwa kubwa sana, na ndio maana tumeanza kutoa taarifa kwa uchache zaidi kutokana na uhaba wa bando. Kwa maana hiyo, wale wote ambao mmeendelea kutuchangia ndio mmetuwezesha tuendelee kufanya vitu vizuri zaidi, na tunaahidi ya kwamba tunaendelea kuleta vitu vizuri zaidi, na kila taarifa ambayo inazidi kutokea sisi tunaendelea kuiripoti hapa kuhakikisha kwamba haupitwi na jambo lolote ambalo linaendelea huko nchini Ukraine. Na maandamano mbalimbali ambayo yameendelea kutokea katika mataifa ya magharibi mpaka hivi sasa, basi yamezidi kuwa ni maandamano makubwa sana. Huko Ufaransa hivi sasa raia wanazidi kupigwa na maskari, lakini pia na wenyewe wanajibu mapigo kwa kutumia silaha mbalimbali huku wakijihami. Lakini pia misafara ya Urusi, gari za kivita zimeonekana zikielekea uelekeo wa kaskazini huko kwa wingi zaidi tangu jana, na hatujui ripoti halisi kwamba gari hizi zinaelekea kufanya mashambulizi upande gani huko nchini Ukraine, lakini kiukweli ni gari za kisasa kabisa ambazo Urusi inazipeleka katika uwanja wa kivita huko nchini Ukraine. Kwa maana hiyo, mashambulizi ya Urusi na Ukraine yanazidi kuongezeka kutokana kwamba pia NATO tulishuhudia kwamba wanapeleka silaha mpya na hatari zaidi kuhakikisha kwamba wanaisaidia Ukraine katika kukabiliana na vikosi vya Urusi. Vikosi vya Urusi ambavyo vimeendelea kuzima mashambulizi mbalimbali ambayo yanaendelea kuratibiwa na serikali ya Kiev chini ya mamluki wa NATO na kutokana na amri zinazotoka mataifa ya magharibi ya kuratibu namna ya kuishambulia Russia. Lakini vikosi vya Urusi vimekuwa imara zaidi kutokana na kuwakamata wanajeshi wa Ukraine mara kadhaa, na wanajeshi hao wanaendelea kutoa taarifa za kiintelijensia, na hii inapelekea vikosi vya Ukraine kwa kushirikiana na mamluki wa NATO chini ya serikali ya Bwana Vladimir Zelensky ambaye anazidi kutuma silaha mbalimbali ambazo anapatiwa kutoka huko USA na nchi za magharibi kama vile Ufaransa ambao pia imepata kujiunga na NATO, lakini pia na nchi zingine mbalimbali na Uingereza pia. Na hii inapelekea Zelensky kuendelea kuwa na kiburi zaidi, kama ambavyo nimepata kuwekea video ambayo inamuonyesha Zelensky akiendelea kuonyesha kiburi cha wazi wazi kwamba akiwa ana uhitaji wa silaha yoyote basi anapiga simu ama anamweleza Joe Biden kwamba ameishiwa vifaa vya kijeshi, na hii inapelekea Joe Biden kutuma ama nchi hizo za magharibi kutuma silaha pale Poland, na moja kwa moja zinapitishwa kuelekea huko nchini Ukraine, lakini silaha hizo zinaenda kukutana na kipigo cha kamikaze drones za Urusi ambazo tangu kuanza kwa operation tumeona zikiendelea kushughulika na kuziteketeza silaha mbalimbali za NATO. Mpaka hivi sasa NATO wanazidi kupoteza silaha. Yaani wanapopeleka silaha lazima wawaze kwanza, silaha hii inaenda kupigwa na kamikaze. Je, tufanyaje katika kumpatia Zelensky? Lakini kwa kuwa wana nia thabiti ya kuidhuru Urusi, basi wanazidi kupeleka silaha hizo, na wao wakiwa nyuma ya kivuli cha kwamba wanaisaidia Ukraine ili iweze kupata ushindi. Lakini athari zinazozidi kutokea katika taifa la Ukraine, wanadai ya kwamba serikali ya Kiev itakaposhinda vita hivi basi itapatiwa mali za Urusi ili kuweza kuijenga Ukraine mpya kabisa. Kwa ripoti ambazo zimeanza kusambaa hivi sasa, sijapata uthibitisho sana, ni kwamba Bwana Vladimir Zelensky hivi sasa ameanza kwenda India na kuomba apatane na Bwana Vladimir Putin ama serikali ya Urusi kwa sababu anahitaji kusitisha vita pale nchini Ukraine. Hivi sasa Bwana Vladimir Zelensky ameshauriwa na NATO ili aweze kusitisha vita hivyo ili akubaliwe NATO, na ndipo ajipange tena kupambana na Urusi akiwa mwanachama wa NATO. Ikumbukwe kwamba NATO walidai kwamba serikali ya Kiev haitaidhinishwa, ombi lao ambalo wametuma la kujiunga NATO halitokubaliwa iwapo vita havijaisha. Inatakiwa atengeneze na Russia kwanza ndipo ajiunge na NATO, kisha hapo ndipo tuone kwamba Bwana Vladimir Zelensky ameshakuwa mwanachama wa NATO na kisha ataamua sasa kuyakomboa maeneo na ikiwemo eneo la Crimea, kitu ambacho naamini kwamba Bwana Vladimir Putin hatakuwa tayari. Kwa maana hiyo Zelensky mpaka hivi sasa ameanza kutembelea India na kuongea na rais wa India ili aweze kuwapatanisha na Russia. Nini maoni yako? Unadhani ni kipi kinaweza kikatokea kufuatia hatua ya Bwana Vladimir Zelensky kwenda kuomba msaada wa upatanishi kwa nchi kama India ambayo ni rafiki wa taifa la Urusi, hususan Bwana Vladimir Putin? Na matarajio ya Bwana Vladimir Zelensky na NATO kwa ujumla, wameamini kwamba kupitia China itakuwa ni ngumu, kwa maana Marekani na China wameendelea kuwa na mnyokano, yani mvutano hapa na pale kuhusu Taiwan. Kwa maana hiyo wameamua kuifuata India ili India iweze kuwapatanisha na Urusi, kitu ambacho wengi tunaendelea kusubiri, lakini sijapata taarifa za uhakika zaidi kama kikao kimekwisha kaliwa, lakini hizo ni taarifa ambazo nimezipata moja kwa moja kwamba Zelensky anataka upatanisho na Urusi kupitia India.
Thank you. Please like, comment and subscribe. Shukrani za dhati kwa wote ambao mmetazama video hii mwanzo mpaka mwisho, lakini pia sisi tunawakaribisha kwenye chaneli yetu. Jiunge na chaneli hii kwa kubonyeza button nyekundu iliyopo chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kupata habari zetu. Lakini pia kwa wewe ambaye unatusikia kwa pembeni, unaweza ukaingia kwenye YouTube channel yako na ukabonyeza sehemu ya kusearch na
Andika JKG kisha acha nafasi, malizia J ya pili. Chaneli yetu ni hiyo ya kwanza.